To the members wa the broad based, ama tuseme the KK plus the broad based government. Tumeona juzi the bishops ambao walikuwa the Catholic bishops walitoa press statement wakiongea about the injustice that has been created, ambazo zimetengenezewa katika hii serikali, wakiuliza maswali, lakini cha kushangaza sana wakisema ya kwamba viongozi hasa sana the legislatures na the executive wamekuwa insensitive to maneno ambayo kwa nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ni ukweli, nataka niunge mkono yale maneno yote ambayo the Bishop Catholics walitoa the statement. And we all know the history of the churches ya kwamba the democracy of this country was brought about by the church. Na imeshangazwa sana ya kwamba viongozi wa Kenya Kwanza na wale wengine wa broad based walikuwa mstari wa mbele to criticize the bishops. When they were supporting them, they were clapping for them. But when they want to correct them, they are number one to say that ya kwamba ati hawana Holy Spirit. Hiyo ni ya kushangaza sana, na ni kwa sababu yale ambayo wanaongea, tumeona the history on how the parliament, the National Assembly, and on how the Senate has behaved of recent. And that is why tumekuwa na mchakato wa why members of parliament they are not even coming in the National Assembly. And imekuwa a national conversation whereby the House doesn't have the quorum to run its business. It's because even we the people, kama sisi the first time as MP, tumedharauliwa sana ya kwamba wanapatia nafasi wale wanajiita veterans kuongea. And that is why we have decided to abandon the parliament, wafanye mambo yao, wapitie venye wanataka, because they cannot listen to us. Ndio sasa sisi tunataka kusema kwamba kuambia serikali ya Kenya Kwanza, these are the bishops who endorsed them and they must also listen to them before the revolution comes, because these people were filled by the Holy Spirit and they knew where the direction this country is taking place is not taking the direction that is supposed to be. And that is why today as we speak, juzi tumekuwa katika kamkunji yetu kuongea mambo ya parliament affairs, na wabunge wengine wanasema wanataka kuleta ile mswada ya mambo ya the rejected finance bill ambayo ilikuwa rejected, ambayo ilifanya zaidi ya watu karibu 60 walipoteza maisha yao. And then again they are bringing it back even after ile ingine ya 2023 ambayo ilikuwa imetolewa na koti, saa hizi ilikuwa unconstitutional, wameirudisha. Then again they want to add another one called ile ambayo ilikuwa rejected. Na alikuwa amesema the finance bill should be rejected in totality. And that is why ukiangalia when the bishop wakiambia the legislature nataka kuanza kusema ati kanisa, ati kanisa, and they are the same same people who supported them. We want to say that we are not going to sit down being left from left, right, and then we are going to keep quiet. And I want to ask the Kenyans today, the next nation, the future of this nation has remained in the hands of the church and the Gen Zs who are there, because the politicians have been pocketed, the executive is there, so the judiciary has been pocketed. So the only people who will save this country are the Gen Zs and the churches. And church should not fear to speak it out clearly and loudly, because they will take them nowhere. We have the freedom of speech in this country. So tumesema hii maneno ya kurukia kila kitu, you cannot transform this country for within a short period. A transformation is a process. And that is why walikuja na hii maneno ya the new model funding. When we opposed this, the new model funding, they didn't want to hear us. They didn't want to hear us because we knew that the implication that they are going to bring in this country. And that is why unapata ya kwamba most of this ilienda ikakataliwa na koti hii kwa sababu ya other areas that were not considered. Ndio unaona the universities today, they are in financial crisis. Instead ya tungeendelea na ile mpango ambayo ingekuwa the management is the problem in all these manners. Look at this maneno ya hii ya SHIF yenye wanasema hii, kwa sababu ukiangalia What the details of the SHA, the SHIF or whatever. Now ukicompare ile ya NHIF, you will find that even ya NHIF are more favorable to the common mwananchi ambaye alikuwa na the basic information about it compared to this SHA ambayo pia the transition process imekuwa problem, whereby una switch hii badala ya kuregister watu kama wangali kwa NHIF, so that you give them a deadline that but particular time, by this time kama kutakuwa na yeyote ambaye hatakuwa ameregister into SHA, he will be knocked out automatically. But they switch it off, then they start to say the calling for a registration campaign on the NHIF, on SHA. So the same problem is what is happening with the new model, whereby they didn't consider and factor so many challenges that are there, HELB, ama maneno ingine ya university funding and other things. And that is why we want to tell the president today ya kwamba he should go and sit down, not just when he's told something today and then tomorrow without thinking about the implication, the long-term challenges are going to face, and starts to implement it immediately and bring it to the parliament to rubber stamp, and then kisha baadaye wana force, alafu ikishapita wanasema si wao bunge alikuwa pale. Sasa sisi wenye wadogo tunge oppose namna gani? Tukioppose na namba zetu ni kidogo, hao ndio walikuwa na majority, tungefanya namna gani? So not all when you address the people say kule Khwisero ya kwamba ati wabunge sisi we are not supposed to talk about SHA because we were in the parliament. Yes, we were in the parliament. We opposed it, but your members, because of the instruction they received from you, they passed it. So please give us peace of mind and let us talk about the SHA and SHIF, because it has failed terribly in this nation. CDF is the only fund ambayo imeleta manufaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ukiangalia most of the operations za serikali mingi zimekwama. Na zimekwama kwa sababu ya the kind of, I don't know, the corruption ambayo iko on the top, ama the lack of management or lack of the directions that is supposed to be given. But the only kitty that has been running smoothly and the community can feel it is the CDF fund. Na ndio unaona leo tumenunua hii, tuna launch hii double cab ya kusaidia katika constituency. Tumenunua basi ambayo tumeweka miradi mingi sana, sio primary schools, sio secondary schools, sio colleges, sio KMTCs, sio the chiefs, among other functions ambazo they are nationally coordinated, ambazo the kitty of CDF is doing. And if there is anything that Kenyans can lose, because people like us who are independent minded, if the CDF is taken away, our people will not get development, because we'll go back to the eras of Moi, whereby whoever claps harder is the one who gets development. So kwa hivyo tunataka tuseme hayo kwa sasa. Na pia juzi tumekuwa na wale wabunge ambao wameenda kule State House, tumekuwa na mkutano ya hapa ambayo ilikuwa pale ya kanisa, na pia tukakuwa na viongozi ambao walienda State House kwenda kuongea maneno, ati wakasema at a lengthy discussion of development. Mimi nikasema, mimi Peter Salasya sikuwa na haja ya kwenda huko, na hata angeniita, kwa sababu mimi saa hizi nimekuwa kama Bomas ambaye ninataka nipate nishike kwa alama ya kwamba wale wabunge, kwa sababu wale wabunge ambao walipiga yes, nikitembea katika constituency zao kwa finance bill sijaona any development ambayo inaweza shinda Mumias constituency. Na tena unataka sitaki kwenda kuona wamepiga ile ingine yenye imekuwa ya Gachagua, sijaona maendeleo katika constituency zao apart from the little that they get from the CDF. And that is why nataka niulize ya kwamba before we go into those meeting or discussing any development meeting with the president, lazima tuone zile barabara zetu zote ambazo zilianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na zimekwama pale. Kama watamaliza hizo, tunaweza kuwa na engagement with the president to discuss. Na hii issue ambayo wabunge wa State House to discuss development ndio issue ambayo imenyakua mambo ya CDF kwa ama viongozi kutokuwa responsible, kwa sababu wanaitwa pale katika State House, alafu wakishaitwa kule wanakuwa sasa ndio the rubber stamping authority, rubber stamps za president. Ndio unaona sasa Nyakuliwa ovyo ovyo, whereby we cannot oversight the executive with no fear or no contradiction. So hiyo ndio maneno ambayo tunaweza ongea.